Ni mipango ya Mheshimiwa Rais wetu William Samoei Ruto. Na hii kazi amesema hapa, hii ya soko ya milioni 400, sio hapa peke yake, hata ukienda Kisii na Kenya mzima kuna soko 400 ambazo zinaundwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukiongea hiyo maneno ya maji Kenya mzima, affordable housing Kenya mzima, Mheshimiwa William Ruto amepanga kazi na hiyo kazi ya manyumba inaendelea. Shida yetu wa Kenya ni kusahau haraka sana. Tuko na shida moja ya kusahau. Na tumesahau ya kwamba hii Kenya Mheshimiwa William Ruto alipoichukua, hii Kenya ilikuwa na madeni mengi. Kidogo Kenya ipigwe msasa kwa sababu ya madeni. Yeye akaamua ya kwamba atarekebisha mambo, na saa hizi akaweka pesa ya kwanza milioni 1 bilioni 1.2 trillion kulipa madeni, 1.4 trillion budget ya pili kulipa madeni. Mkaona mambo sasa imeanza kuwa sawa, dola ikapungua kutoka shilingi 160 mpaka saa hizi iko shilingi 128. Huyu William Ruto huyu tunaongea juu yake, akaenda akaingia kwa sekta ya kilimo, akahakikisha ya kwamba hii sekta ya kilimo ambayo ilikuwa na shida nyingi, bei ya kahawa ilikuwa chini kutoka shilingi 70 akaweka msasa, wale wakora wote walikuwa pale. Sasa bei ya kahawa iko shilingi 140 mpaka 100, mpaka 150. Hiyo ni kazi ya William Ruto. Ile bei ya unga akapunguza kuhakikisha ya kwamba fertilizer imepungua ili tuweze kupata chakula kingi na wananchi waweze kupata chakula. Ndio kwa maana wale wote ambao walikuwa wanapinga hii serikali sasa wameingia ndani, hao ndo wako mstari wa mbele kuunga serikali ya William Ruto. Mimi nawaomba tushirikiane, kwa sababu huyu William Ruto, nilisikia yule rais wa kitambo akisema ati vijana watokelezee waweze kupanga Kenya. Yeye akiwa rais hakuipanga. William Ruto chini ya miaka 2 ameandika vijana walimu kwanza zaidi ya 76,000 katika National Employment Authority. Na nimeona chairman wa National Employment Authority hapa, ndugu yangu Vincent Kigen nako hapa. Wameandika, wamechukua vijana kule ng'ambo zaidi ya 200,000 wanafanya kazi kule ng'ambo. Hii housing vijana wanafanya kazi ya zaidi 400,000 chini ya miaka 2. Yeye kwa jumla ame create employment opportunities ya watu ya zaidi milioni zaidi 800,000 Kenya mzima watu wanafanya kazi. Na watu wanatuambia eti William Ruto must be a one term president. One term president wa nani? Wa nani? Ile kazi rais amefanya, hata ukichukua marais wote wanne, hakuna rais atakuwa amefanya kazi ile William Ruto amefanya.